Mbali kinaonekana kikundi cha ngoma ambacho ndani yake kuna wananchi wakiwa wanaendelea kupiga matarumbeta, lakini pia wakipuliza mavuvuzela, huku nyimbo ambayo ikiwa inaimbwa ni kivumbi na jasho, kivumbi na jasho. Nikiangalia saa yangu bado mapema kufikia saa 10, lakini tayari uwanjani hapa nje mashabiki wako wa kumwaga kiasi cha kwamba wanaweza kusema humo ndani leo hapatoshi. Kwa mbali naona kikundi hiki cha mashabiki hawa Young Africans wakiwa wanaendelea kupiga kigoma hiko. Ni kukumbusha mchezo ni majira yale ya saa 10 kamili za jioni. Sauti unayosikia hapa ni Latifa Anafi, mwite shabiki machachari, ambaye anahakikisha anakuletea video hii ni Albert Mringo ambaye yuko nyuma ya kamera. Mpenja TV tunapewa nguvu kubwa na Silent Ocean, Simba wa Bahari, wanasafirisha mizigo kutokea ughaibuni kuja hapa Tanzania, lakini pia K4S Security, hawa ni mabingwa wa ulinzi. Wao ukitaka usalama wa nyumbani, ukitaka usalama wa ofisini, ukitaka usalama wa eneo lolote lile, basi fika kwenye ofisi za K4S Security. Fika kwenye ofisi za K4S Security, lakini pia kupitia ukurasa rasmi wa Instagram wanapatikana at K4S Security. Nikwambie pia habari za Bopak Latest Movies and Series, wanapatikana Sinza, Kinondoni, lakini pia wana matawi Dodoma pamoja na Mwanza. Nenda ukawe wa kwanza kupata movie mpya pamoja na series. Wewe ndio huo unawahadithia wenzako, sio kila siku wewe ndiye ambaye unahadithiwa hadithiwa. Naam, kikundi kile ambacho nilikuwa nakusimulia sasa kimefika karibu kabisa kama ambavyo wanashuhudia bana. Wananchi wana vibe. Nipate nafasi ya kuzungumza na moja ya wapiga ngoma hiyo, nisoge karibu. Bana mzee, habari?
Hauna baya. Hauna baya. Hauna baya.
Wananchi mpo kwenye foleni,
Kabisa tuko kwenye foleni, tunataka mfunge Mwarabu. Mwarabu aenda kufa Mwarabu. Hakuna kilichobakia. Si tuomba Mwenyezi Mungu saa 10 ifike salama baba, mtu akafe hapo. Anakufa mtu tatu.
yule Mwarabu wa kutetemesha
Kuna mzee wa kutetema huko. Mayele na hizi mbili, muda Siriana goli la tatu. Mpira umeisha. Sisi tunachokitaka jambo limaliza leo.
leo leo,
Leo leo jambo laisha. Mungu ampe maisha marefu rais wetu. Kwa kutupa tiketi tumeona rais wetu pia Engineer Hersi, Mungu ampe maisha marefu. Dhambi zake zote nitazichukua mimi hapa.
yaani dhambi
Zote za Mama Samia, za Engineer Hersi nitazichukua mimi dhambi zake. Na za Mayele pia zote zitanichukua mimi hapa.
za kutosha
Sisi tunataka ubingwa. Imeisha hiyo.
imeisha. Na ulikuwa unataka kuzungumza pia
Mimi nilikuwa nataka kuzungumza kuhusu, niko tofauti kidogo, tunafurahia, tunasubiri tukaangalie game saa 10, lakini kuna kitu fulani tunafeli hivi. Utaratibu namna ya kuingia. This is a big game. Unajua ni finali. Itakiwa saa hizi watu wameshaanza kuingia ndani, lakini mpaka saa hizi milango haijafunguliwa na watu wengi wanakuja wengine huko, si ndio? Kwa hiyo inaweza ikaleta shida kidogo. Kwa kama kuna namna ambayo mnaweza kufanya kufikisha hata salamu, wafungue milango mapema, watu waingie mapema.
watu waweze kuingia mapema, yaani mnataka mweke full house mapema
Yes. Of course. Yes.
Mnaona kama muda haufikifiki
Yaani tumechelewa.
we. Yaani leo ndo ile nyimbo ya kivumbi na jasho itaimbwa muda wote.
Chelewa. Umeona kuna mvua, lakini vumbi litatoka.
Yaani na mvua yote inaonyesha vumbi litatim.
Vumbi litatoka. Asante.
Nzuri.
Mbona umepooza mama yangu? Nikajua wewe ni mwananchi umefika mapema utakuwa na moto.
Mwananchi kabisa kindakindaki.
Lakini kama una pressure hivi wale Waarabu, waogope wale Waarabu.
Presha yoyote. Wala siogope wala najua leo Mwarabu tunampiga. Tunampiga.
Mama, usifanye masiara, Mwarabu yule ana wachezaji wa kutisha.
Hamna, tunashinda leo.
Ngapi hizo?
Tunapiga tatu.
Baraka zote unazitoa.
Nazitoa baraka zote.
Hebu tutabirie magoli yatakuwa yanaweza akafika idadi ya magoli mangapi?
Matatu.
Magoli matatu. Nani na nani ambao watakwenda kufunga hayo magoli?
Nani? Mayele mmoja wapo. Mwingine Musonda. Mwingine Aziz Ki. Ndio hawa watu ambao nimewatabiri.
Yaani kwa kushangilia na kibwebwe umekifunga.
Ndio.
Bana, geuka hivi tuzungumze. Habari?
Salama.
Aziz Ki.
Yeah.
Mbona Aziz Ki usoni?
Ndio mchezaji ninayempenda. Ndio.
Yaani kundi la wachezaji wengi wa Young Africans wewe upo na Aziz Ki. Kwa nini?
Hapana, nimetokea tu kumpenda. Ndio.
Umefika saa ngapi hapa?
Toka saa 3:30.
3:30. Na unatokea wapi? Unatokea wapi?
Maili moja.
Maili moja. Una balaa.
Haya.
Asante.
Haya.
Ili ufanikiwe kwenye mahusiano yako inabidi uwe na stamina.
Manula, stamina nayo, lakini bado nimepigwa kibuti.
Kaka, sio stamina hiyo. Nazungumzia mkwanja.
Kushambulia malengo ya kifamilia kwa umakini ndio ulinzi tosha.
Mayele, mambo ya kushambulia si mambo ya mipira au?
Hapana, unaposhambulia maana yake ni ile spidi ya kutimiza malengo yako.
Hapo nimekusoma.
Mikakati kama mikakati ndio nguzo.
Ngoja kwanza, unazungumzia ile mikakati inaonekana na Viingereza vingi?
Sio hiyo, ni ile mipango unayokuwa nayo hatua kwa hatua kukuwezesha kutoboa.
Mambo yanajipa ukiwa na timu ya watu sahihi.
Timu kama hizi za kabumbu?
Kitu kama hicho, lakini hapa nazungumzia timu ya wabobezi kwenye masuala ya kifedha wanaoweza kukuongoza kutimiza malengo yako.
Ah.
Mambo yanakwenda.
Jiunge na timu ya ushindi, benki ya NBC, ushinde mechi zako.
NBC, shinda mechi zako.
NBC, daima karibu nawe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika. Kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.